Turkana ambapo wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Turkana kutilia maanani suala la elimu kwa watoto na kuacha mila potovu zilizopitwa na wakati, haswa za kuwaoza wasichana kwenye wenye umri mdogo na wavulana kulinda mfugo. Zaidi ya watoto 2,000 wamepata ufadhili wa masomo kutoka kwa shirika la Compassion International likitaka wakazi kukumbatia elimu. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi akiwa mjini Lodwar.
Kwa miaka na mikaka sasa, jamii ya Turkana imekuwa ikikumbatia mila na tamaduni, huku suala la elimu likikosa kutiliwa maanani na jamii. Katika jamii hii, wengi wao wakiwa wafugaji, wamekuwa wakiwaoza watoto wasichana wenye umri mdogo kwa lengo la kujipa mali, huku wavulana wakijitwika jukumu la kulinda mifugo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi mbalimbali ukiwemo ufadhili wa masomo kwa zaidi ya watoto 2,000, meneja mkuu wa shirika la Compassion International ameitaka jamii kuweka kipaumbele suala la elimu kwa watoto.
Today we were officially launching 6 partnerships that have started in the last 1 year. In total, we are serving over 2,000 children in partnership with the churches in Turkana County. We sponsor children beginning from 3 years and we support them through their education. We partner with the churches to recruit them, but then we link them to the local schools and we support their education.
Kutowapeleka watoto shuleni umechangiwa na lindi la umaskini ambao unazidi kuwaguguna wakazi sasa wakisadiki kuwapeleka wanao shuleni.
Tumekubali kupeleka watoto shuleni. Tumeona kwenda shule ni mzuri. Haswa sisi wenye hatujaenda shule. Kama mimi ninaongea ile Kiswahili ni ile tu nimeokota, sijaenda shule. Lakini mtoto wangu sasa anaweza kuniambia kitu kizuri yenye naweza kufurahisha.
Compassion is able to reach more children through the church, and more children are able to go to school. They are now able to access basic needs for education, and more so, those with special needs are now being addressed and taken care of.
Kando na ufadhili wa masomo, shirika hili pia linatoa msaada wa chakula kwa jamii, kuwajengea makazi wasiojiweza na kutoa huduma za matibabu kwa akina mama wajawazito.
Young or infants and expectant mothers are supported. We address things to do with the growth monitoring, immunization, food security, female literacy, and any other things that are affecting the under 5.
We recruit them at 3 years, but we work with them through the program to a maximum age of 22 years. So you can imagine that at that point, these young people will have grown from childhood, they will have gone to school, they will have gained vocational skills or formal training to enable them to be totally released from poverty.
Afisa anayesimamia haki za watoto kwenye kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, John Kiragu, ametoa onyo kali dhidi ya wakazi wanaowaoza watoto kwa wazee wenye umri mkubwa kwa lengo la kujipa mali kuwa watakamatwa na kushtakiwa.
Unapata mtoto miaka 15, miaka 14 amekuwa bibi ya mtu. Unapata ako na watoto kama 4. Ni mtoto ambaye ako na miaka 15. Na sisi kama ofisi ya watoto, hiyo ndio mambo tunajaribu kukataa, hiyo ndio tunasema ni tamaduni potovu, na ndio tunahamasisha wakaazi wa hapa Turkana waachane na hizo tamaduni potovu, tuache watoto wakuwe watoto. Ikifika mambo ya ndoa ni huko mtu ajiamulie akishamaliza masomo yake ama akiwa mtu mkubwa.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Naam, shukran sana Kitio Mika kwa taarifa hiyo.